Mazungumzo ni yale maongezi ya kawaida, ni yale maongezi ya kawaida ambayo yanaandikwa kama tamthilia. Yaani pale watu wanazungumza kwa kawaida, wanazungumzia swala fulani. Na mazungumzo pia huitwa dayolojia. Na iwapo umeelezwa au umeulizwa na mtahini kuandika mazungumzo, kuna namna rahisi sana ya kuandika mazungumzo. Kwa hivyo jinsi unavyoandika mazungumzo, unaanza kwa kichwa. Kichwa unaandika kwanza jina mazungumzo. Kwenye kichwa, si unajua unaandika jina mazungumzo. Pili, baina ya kina nani. Tatu, wapi. Nne, kuhusu nini. Na hakikisha mada hiyo ni herufi kubwa na imepigiwa mstari. Kwa hivyo nimesema nini? Kichwa au anwani, unaandika jina mazungumzo, mazungumzo, kisha unasema pili, baina ya kina nani. Yaani mazungumzo hayo yako baina ya nani na nani. Kisha tatu, wapi. Yaani mahali yako wapi, sehemu gani. Alafu mwisho kuhusu nini. Na nimekwambia mada hii au kichwa hiki lazima kiwe kwa herufi kubwa na kupigiwa mstari. Kwa mfano, andika kwa herufi kubwa hapo, mazungumzo baina ya Mama Asha na Asha kuhusu jinsia ya kike. Hapo ningependa tuandike wapi, tuseme nyumbani kwao, lakini wakati mwingi utaandika hapa kwenye kichwa wapi, au utaandika kwenye utangulizi. Wakati tunaandika utangulizi, utapata baadhi ya mada unaandika ni wapi, nyumbani kwao, lakini wakati mwingi nimekutajia hapa kwa sababu baadhi ya vitabu vinasema uandike kwenye anwani, lakini si lazima uandike kwenye anwani kwa sababu utaandika kwenye utangulizi, si ni sawa? Utaandika kwenye utangulizi. Iwapo utaandika kwenye utangulizi vile nimekwambia wapi, ndio utaandika hapa nyumbani kwao, si ni sawa? Tayari ukiangalia kichwa hicho kuna jina mazungumzo. Mazungumzo si liko pale. Haya, kisha kuna kati ya au baina ya, si ni sawa? Nani na nani? Mama Asha na nani? Kuhusu nini? Jinsia ya kike. Kwa hivyo ungeandika mazungumzo baina ya Mama Asha na Asha nyumbani kwao kuhusu nini, si ndio? Ungeandika hivyo, lakini sasa sitaki uandike wapi, kwa sababu tutaandika wapi? Tutaandika wapi baadaye. Kwa hivyo yale mazungumzo umeandika, angalia kama umeandika hivyo. Wapo hujaandika hivyo, weka umekosa. Kalamu nyekundu kubwa sana hapo umekosa. Na uandike inavyofaa. Utaandika baadaye inavyofaa. Utaandika baadaye inavyofaa kwa kalamu ya samawati ya bluu. Si ni sawa? Haya, tuendelee kwa sababu sasa nakufunza jinsi ya kuandika. Pili, sehemu ya pili ya mazungumzo ni utangulizi. Utangulizi. Na kuna mambo sita ambayo unaorodhesha pale katika utangulizi. Utangulizi huandikwa chini ya anwani. Utangulizi unakuwa kwenye mabano au mabanoni, kwenye mabano. Tatu, hapa unaandika mahali pa mazungumzo. Iwapo si nimekwambia si lazima uandike pale juu. Hata kama umeandika pale juu unarudia wapi? Hapa kwenye utangulizi. Si ni sawa? Na lakini wakati mwingi napenda uandike tu kwenye utangulizi peke yake, mahali pa mazungumzo. Kwa hivyo nimesema yanatokea chini ya anwani, nikasema yanaandikwa kwenye mabano, si ni sawa? Mahali pa mapumziko ndio ya tatu.
Kisha unaandika hali ya wahusika. Wahusika wako katika hali gani? Iwapo angalia mada yetu tunazungumzia ni Mama Asha na Asha. Wakati mwingine utapata kuwa kuna ni mwalimu mkuu na nani? Na mwalimu, si ni sawa? Kwa hivyo unaandika vyeo vya wahusika. Iwapo ni wahusika, unasema ni mwalimu mkuu na mzazi ambaye ni bi nini? Bi Talia, si ni sawa? Si umewapa cheo sasa? Vyeo vya wahusika, kisha makaribisho chini yake. Makaribisho. Kwa sababu utangulizi ni baada ya mabano, si kuna makaribisho kule kumkaribisha mtu. Kwa hivyo kwenye mabano unaandika hivyo, ni eneo la Kavingoni alasiri, kwenye mabano andika hivyo, ni eneo la Kavingoni alasiri. Mama Asha na Asha wameketi chini ya mwembe. Mama Asha na Asha wameketi chini ya mwembe nyumbani kwao. Mama Asha anatoa pua kwenye mchele huku Asha akitazama kucha zake. Fungia mabano. Sio sasa tumezungumzia mambo haya yote. Si imekuja chini ya anwani yako kwenye mabano. Mahali pa mazungumzo ni wapi? Kavingoni. Si ni nyumbani kwao pia. Hali ya wahusika si wameketi? Na hata nimekwambia ni alasiri. Vyeo vya wahusika hapa tutasema ni Mama Asha, si ni mama? Haya. Makaribisho yatakuja katika sehemu ya kwanza. Unaanza Mama Asha, si ndio? Mama Asha, jifunze kutoka sasa. Ukiandika Mama Asha unaandika kwa herufi kubwa zote. Mama Asha unaandika kwa herufi kubwa na Asha kwa herufi kubwa zote katika mazungumzo. Ndio sasa uanze Mama Asha, Asha ndio anasema sasa Labeka, si ndio? Kwa nini unazembea unaangalia tu kucha, si ndio? Mazungumzo yanaanza hivyo. Sasa anaanza kwanza anamuita, si ndio? Vile tumesema sasa ni salamu. Ndio anze kumwambia mambo ya kuhusu jinsia ya kike. Mwili wa insha au mwili wa mazungumzo. Sasa mwili wa mazungumzo ni pale ambapo mazungumzo yenyewe yanatokea. Mtindo wa tamthilia hutumiwa. Mtindo wa tamthilia hutumiwa. Yaani mtindo wa tamthilia si pale kuna wahusika upande wa kushoto na kulia ni nini? Yale wanasema. Si ni sawa? Haya, pili, wahusika upande wa kushoto na wewe katika herufi kubwa. Kutoka sasa anza kujifunza wahusika wawe katika herufi kubwa. Si ni sawa? Wahusika upande wa kushoto kwa herufi kubwa. Tenganisha kwa koloni. Yaani ina maana kuwa utenganishe wahusika na mazungumzo yao au yale wanasema kwa koloni. Kwa hivyo kwa sababu nimekwambia wahusika ni upande wa kushoto, upande wa kulia ni yale wanasema. Kisha nne, viziada lugha kwa mabano. Viziada lugha hapa tuna maana kuwa hisia. Hisia za wahusika na ishara za mikono, si ndio? Ishara za uso ziwe kwenye mabano. Viziada lugha.
Yaani hisia na ishara. Ishara ambazo ni za mikono, labda anamkonyeza, labda ishara za mikono huku akimnyoshea nini? Kidole, si ndio? Aha. Kwenye mabano. Tano, wahusika wote wachangie katika mazungumzo. Wahusika wote wachangie katika mazungumzo. Na sita, mmoja asitawale. Mmoja asitawale. Asitawale ina maana kuwa kila mtu awe na muda wa kuchangia kusema mambo yake, si ndio? Labda Asha pale atakuwa anajitetea kwa nini yeye anapenda mambo ya kuangalia kucha tu, anazembea pale nyumbani, hataki kufanya nini? Kupiga deki, si ndio? Mamake naye anamwambia kazi ya nini? Ya jinsia ya kike, si ndio? Na vile jamii inamhitaji, labda mambo ya utamaduni yajitokeze pale. Kisha kuna hitimisho. Hitimisho mambo ni mawili, ni kutoa shukrani na utolewa mabanoni. Anaweza kumwambia Mama Asha anaweza kumwambia Asha. Hata hapa labda Asha ndiye atamshukuru mamake, asante mama kwa kunieleza mambo haya, sikujua, si ndio? Hivyo imeisha. Kutoa shukrani na utolewa mabanoni, si ni sawa? Lazima yawe katika mabano. Hapo umemaliza mazungumzo yako vizuri, rahisi.